Kuhusu uwepo wa mawakili feki wanaofanya kazi pamoja na baadhi ya maafisa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hili linajiri baada ya maafisa wa polisi na maafisa wa LSK kuvamia maduka ya kutoa huduma za mtandao katika jengo la Ambassador jijini Nairobi. Katika msako huo, bidhaa ghushi zinazotumiwa na mawakili bandia zilipatikana. Rais wa LSK Eric Theuri na kikosi kilichoendesha shughuli hiyo kinataka mwanasheria mkuu kuweka wazi mawakili halali na wanaotumika kuwahadaa na kuwalaghai Wakenya.
Kushika mtu mmoja anajiita Joseph Onditi. Huyo mzee amekuwa akifanya cyber cafe pale Embassy House basement kutoka 2012 akilaghai wananchi kuwa yeye ni wakili, na tumerealize kuwa wamekuwa wakifanya kazi na maafisa wa serikali wa kutoka kwa State Law Office. Jua hilo jambo kutokana na some clients ambao tulipata huko, na tulipowauliza wamekuja aje kwa hiyo ofisi, wakatuambia walikuwa wameenda kutafuta services kule State Law Office za kwa office ya Attorney General, then wakatumwa na maafisa tu huko kwa hiyo compound waende kwa hiyo cyber, watasaidika hapo, wasaidiwe. Na huyo mtu ambaye ako hapo ni kwa
And we want to call on the Attorney General to rein in on those errant officials who have been working with this official, and we will be making an official complaint with the Attorney General and asking him to take action. The fact that every time we arrest these masqueraders, we find that they are in possession of stamps that belongs to advocates, some of whom have been struck out, some of whom are not even aware that their stamps are being misused.
Na kutokana na dhana